Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora kupitia mtandao wa askari wa kike TPF-Net wameazimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wilaya ya Sikonge, ambapo maadhimisho hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo kamanda wa polisi mkoa wa Tabora na mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Simon Chacha, ambapo ametumia jukwaa hilo kwa kusema.
Nimefurahishwa na mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Tabora pamoja na ofisi ya dawati la jinsia na watoto kuamua kufanyia maadhimisho haya katika wilaya yetu ya Sikonge. Kupitia maadhimisho haya, hatuna sababu ya kuhofia kutoa taarifa au kushirikiana na jeshi la polisi pale ambapo tunahitaji huduma yao. Aidha, nipende kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Sikonge na mkoa wa Tabora kwa ujumla kuhusiana na changamoto zilizotajwa. Mosi, wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za matukio ya kikatili ili yaweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria na kwa wakati. Wananchi kufika mahakamani na kutoa ushahidi katika kesi za ukatili ili kuwezesha kesi hizo kupata mafanikio pale zinapokuwa ziko mahakamani. Tatu, wananchi kuepuka kujihusisha na kufanya vikao na makubaliano nje ya mahakama kwa kulipwa fedha na watuhumiwa ili kuharibu kesi. Vitendo hivi havitasaidia bali vinaongeza uwepo wa matukio ya kikatili. Kwa hiyo niwaombe na niwatake kwamba pale ambapo tunaona matukio yasiyokuwa ya kawaida, hasa haya ya ukatili hasa kwa watoto. Na sasa hivi hatusemi watoto wa kike tu, haya mambo hata kwa watoto wa kiume sasa hivi wanafanyiwa vitendo ambavyo ni vya kikatili. Lakini sisi wanajamii ndio tunaojua, ndio tunaoishi na wakosaji hawa, ndio tunaoishi na watoto hawa wanaotendewa hivi vitendo, na tunawafahamu watu wanaofanya hivi.
Vile vile mkuu wa wilaya hiyo ya Sikonge amesema serikali imejipanga na inaendelea kutoa vitendea kazi kwa jeshi la polisi.
Kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita, jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Tabora walipokea magari ikiwa ni sehemu ya vitendea kazi, magari 4 kwa ajili ya kuimarisha doria katika barabara kuu za mkoa wetu wa Tabora. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kadri uwezo unavyopatikana, jeshi letu la polisi litaendelea kuwezeshwa kwa rasilimali kama mlivyozitaja katika changamoto zenu, ili kuwaongezea uwezo zaidi wa kiutendaji hasa katika kukabiliana na makosa ya ukatili. Pia kwa nafasi zetu, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Tabora na wakuu wa wilaya wenzangu, tutaendelea kuhamasisha halmashauri zetu, wadau mbalimbali kuchangia ujenzi wa ofisi za madawati katika wilaya zetu, pamoja na upatikanaji wa vitendea kazi vingine vitakavyowezekana katika maeneo yetu.
Na hii ni Mkude Television. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapozipakia hewani. Mimi ni Suzana Alex.